Nachoka na habari ya mama yako, nachoka.
Unachoka nini?
Kila siku niko mlota mama yako.
Sababu tu ya mamangu.
Mara ngapi naisha kwambia?
Sababu ya mamangu ndio neno.
Njoo tafuta leo kati ya mimi na mama yako mwata bakia leo kunyumba.
Ile tu ndio tunafia bibi yangu.
Mtoto atoke, mama yako atoke.
Mama yangu.
Mama yako leo asilale hapa.
Banduku Mungu wangu. Mama, mimi ningeona wewe ndiko hata kwa muyomba mama, bibi yangu anauzika na katalo usikale hapa kunyumba mama.
Abe.
Bana yaba na mki njobe kutuweka mama yangu. Wewe ndiko natakiwa kubeba hata mwezi kesho.
Sawa baba. Juu ya bibi yako njoo nifukuza hapa leo kunyumba.
Basi mimi si nifanya mama, bibi alisha katala umwe wewe utoke tu, nitakiwa kubeba hata mwezi kesho. Unayaba na mki njobe kutuweka leo mama. Wende kwanja.
Sawa mtoto wangu, dunia itamiongoza.
Wende kwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Allah anasema tumwabudu bila kumchangana na chochote, pamoja na wazazi wawili kuwafanyia wema duniani. Allahu Akbar. Naanzia kumshukuru Mungu aliyekujalia uwezo ya kuniweka miezi 9 mutumbo kwa magumu ya kila aina, lakini ulivumilia mama, malipo yako anajua Mungu. Sitaweza kukulipa mama, shida na tabu uliyeipata. Hata nijenge magorofa mama, haiene na malipo yako. Hata nikupe ng'ombe kila siku, haiene na malipo yako. Ndio kwa maana namuomba Mungu mwenye huruma akupe baraka. Baraka ya Mungu ni bora kuzidi vitu vyote vya dunia. Ungekuwa na roho mbaya mama, ungeniua ningali mutumbo. Ungekuwa na uchawi mama, ungeniua ningali mutoto. Baada ya kunizaa mama, ukanilea kwa huruma wako. Malipo yangu kubwa mbele yako, kukuombea dua kwa manani. Ni wanawake wangapi dunia wenye kubeba mamimba wanashindwa kuivumilia tabu, wanaamua kuua watoto, kutafuta starehe dunia na kuogopa lawama kwa watu. Kwa nini sikuheshimu mama kwa magumu uliyeipata? Mwanadamu anaweza kuoa mwanamke na kesho wakaachana, watu wakamshota kwamba alikuwa mke wa fulani. Lakini mama, ni siku gani tutaachana mpaka watu washote kwamba alikuwa mama wa fulani? Subhanallah ya Rabbi. Mama ni mama, mama ni mama. Nikikumbuka siku uliumwa, magumu uliyeipata. Nikikumbuka siku ya kuzaa, magumu uliyeipata. Mungu ndiye anajua mama, malipo ya kukulipa mwanadamu hataweza mama kulipa tabu ya muzazi. Chakula yote ulishindwa kula, ukalalia lundi mulu moja, na usingizi ulikosa mama, mchana pia na usiku. Uliishi kwa kuhangaika, vitu vyote ukavichukia, ukaishi kama moja na mama. Mungu ndiye anajua mama. Wewe ukiniuzikia mama, na Mungu ataniuzikia. Nikikosa radhi yako mama, na Mungu atanilaani. Nimekuomba msamaha mama kwa udhaifu wa matendo yangu. Ukihesabu wema wako mama, wala nitalaaniwa. Mungu wetu shanaamurisha tuwafanyie wazazi wetu wema, hata kama wakiwa wabaya, ya muhimu kuwafanyia wema, na mengine tumwachie Mungu, muamuzi wa siku ya mwisho. Hakuna mwanadamu mama ataweza kulipa tabu yako.
Nikikosa kukuheshimu nafanya kazi ya bure. Hata nikienda ija, hata nitoe shahada, nikikosa kukuheshimu nafanya kazi ya bure. Mama yangu, mama yangu, mama yangu. Mama, ule jamaa alikuja kwa nabii akamwambia Mtume, kati ya baba na mama nimfanyie nani wema? Nabii akamwambia mfanyie mama. Akamuuliza la pili, nimfanyie nani baada ya mama? Nabii akamwambia mfanyie mama. Ya tatu nabii akamwambia mfanyie mama. Jamaa akamwambia lwaine, Mtume akamwambia mfanyie baba. Ni nani kama mama? Subhanallah. Mama yangu, mama yangu. Hata nikiwa rais, hata nikiwa gavana, nikikosa kukuheshimu nafanya kazi ya bure. Hata nikiwa mfalme, hata nikiwa kamanda, nikikosa kukuheshimu nafanya kazi ya bure. Sheikh Fundi Abdallah, naombee mama zetu dua ya Rabbi kwa shida na tabu waliipata kwa kuzaa Mama Maimuni binti Juma, Mama Hawa binti Amadi, Mama Fatuma binti Lutala. Mwenyezi Mungu wabariki pamoja na wamama wote wa dunia nzima, hata kama wakiwa wabaya, lakini Mwenyezi Mungu tuna haki tu ya kuwafanyia wema ya Rabbi. Utujalie roho ya huruma ya kusaidia mama zetu, hata kama tutakuwa na madaraka, tusiwadharau ya Rabbi. Tunawaacha katika mikono yako usiku na mchana. Amina ya Rabbi, amina ya Rabbi.